Leo nimesindikizwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi zaidi ya 2000 kuja kuchukua fomu kwenye ofisi zetu za kata, ambako kwa utaratibu na kanuni lazima tuje tuchukue fomu kwa mkurugenzi msaidizi wa uchaguzi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimechukua fomu, na masekeseke mengi yaliyotokea kwa sisi wana CCM nafikiri yamekwisha. Sasa tunakwenda kumpambania kiongozi ambaye ameteuliwa na Mungu. Na kati ya vitu vyote ambavyo tunatakiwa tuviseme leo, na mimi naomba niviongelee vizuri kuvisema, kiongozi anapangwa na Mungu. Hakuna mwanadamu anapanga kiongozi. Lakini kuna maandiko matakatifu yanasema usishindane na mteule wa Mungu, ni sawa na kugusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na mimi nawashukuru sana. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikiseme, mimi nina deni kubwa sana kwa wananchi wangu wa kata ya Kizota. Kwa uwezo mkubwa aliouonyesha dhidi yangu, nina deni kubwa kwa wananchi wangu wa Kizota. Wamepambana na mimi toka siku ya kwanza mpaka leo tunapokuja kuchukua fomu, ninao mvua, jua, jasho, joto, wapo na mimi na muda wote. Ni jambo ambalo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kingine ambacho nataka nikiseme, sisi wana CCM tumeshamaliza uchaguzi. Uchaguzi wa kura za maoni tumemaliza, sasa hivi tuko kwenye uchaguzi mkuu. Oktoba tunafanyaje? Kwenye tukio lolote kwa hii hali walioionyesha mwaka 2025 dhidi yangu. Kwa hiyo nina deni kubwa mbele yao. Kwa hiyo sitaki kusema nitafanya nini, lakini naamini nitayafanya yote ambayo Mwenyezi Mungu atanipa kibali nikafanya mbele yao.
Moja ni diwani ambao ameleta maendeleo kwenye kata yetu ya Kizota. Kata yetu ya Kizota ilikuwa haina kituo cha afya, tumepata kituo cha afya. Kata yetu ya Kizota tulikuwa tuna shule Mbuyuni, kuna shule Maungu, kuna shule imejengwa imekamilika. Ukarabati wa shule mnazoona zinaendelea kukarabatiwa. Mheshimiwa Rais katika miongoni mwa kata za Dodoma mjini, kata yetu ya Kizota tumepewa fedha nyingi na Mheshimiwa Jamali amesimamia na utekelezaji unaendelea. Kizota kipindi Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala, ndio chama ambacho kinamjali mtu kuanzia chini. Akimwangalia umri wa mtu, angalie mtu yukoje. Chama cha Mapinduzi kinamjali mtu kuanzia chini. Chama cha Mapinduzi kinasimamia ilani ya usalama kwanza wa raia. Tunasimamia tuishi kwa amani, tunasimamia amani. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinatuletea amani, tunafanya kazi zetu kwa uhuru. Kwa hiyo tunawaasa watu wa Kizota, hasa katika kata yetu ya Kizota, wakipende Chama cha Mapinduzi kwa sababu kinatuletea usalama na amani katika kata yetu.
Kwa jina naitwa Betty Laulian Lekela, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu UWT kata ya Kizota. Kwanza kabisa, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambao wananchi wa kata ya Kizota ni siku ya diwani wetu kuchukua fomu. Pia kutokana na imani tulionayo kina mama, kwa heshima ambayo Chama cha Mapinduzi imetupa kurudisha jina la Mheshimiwa Jamali, wananchi wa Kizota tunafurahi sana. Tunamwambia salamu zetu Mama Samia, sisi kina mama wa Kizota mitano tena kwake, na tuna imani na Mheshimiwa Jamali hatamuangusha kutokana na mambo mengi aliyoyafanya katika kata ya Kizota, uchumi na maendeleo. Kwa hiyo tunampa sifa nyingi Mama Samia, pamoja na kumshukuru sana diwani wetu. Sisi kina mama tuna imani naye kwa sababu wazazi, kina mama mnajua sisi ni wazazi. Kwa upande wa afya tulikuwa tunaenda mbali, lakini kwa sasa kina mama ambao eji yao bado wataendelea kupata watoto na watoto kwenda kupata vipimo vya afya na uzazi, na kina mama kwa swala la uzazi, hilo kata la Kizota imeisha. Pia diwani wetu anasaidia acha tu na mambo ambayo chama kimefanya na itifaki za Chama cha Mapinduzi, lakini bado Mheshimiwa Jamali sisi kina mama tunampenda kwa sababu moja tu, anasaidia hata watu wasio na uwezo, anasomesha watoto shule, anatoa pesa yake mfukoni kulipia watoto ada za shule. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa jina Comrade Vic Mapunda, mwenyekiti jumuiya ya wazazi kata ya Kizota. Kwa kifupi, kata ya Kizota ina maendeleo mazuri kwa kila hali.
Tumefanya kazi kubwa sana kamati ya siasa tukishirikiana na viongozi wa dola ili kuweza kuiendeleza hii kata. Katika uchaguzi huu wa kura za maoni tumemrudisha tena diwani aliyepita aendelee kutetea nafasi yake kwa kuwa kazi aliyofanya ni bora, nzuri na yenye kutukuka. Na kwa wananchi wa kata hii ya Kizota wana imani kubwa na Mheshimiwa Jamali Yared Ngalia, kwani uongozi wake tangu ashike kata hii ina mabadiliko makubwa, maendeleo ni makubwa, kuna mengi yamefanyika kama tunavyoona. Tuna shule ya msingi Kizota, zilishushwa pale milioni 500 na serikali ikarekebishwa, lakini tuna shule ya Ngalia ambayo ni mpya huku Mbuyuni. Bahati mbaya kulikuwa na hatarishi nyingi za watoto kugongwa na magari, lakini alipambana hadi shule ikajengwa na hivi sasa iko finishing, mwishoni mwishoni, wakati wote atafunguliwa. Lakini bado kuna shule nyingine ya msingi kule Mahungu, nayo ni mpya, nayo wakati wote itafunguliwa. Lakini bado tulikuwa na eneo kubwa la Mbuyuni ambayo ilikuwa ndio makazi ya watu walikokuwa ni wengi sana na idadi yake ni kubwa, wapiga kura wetu. Ilikuwa kumeleta janga la eneo lile kuwa viwanda na kutaka kuvunjwa, lakini bahati nzuri Chama cha Mapinduzi pamoja na mheshimiwa diwani wetu tulijitahidi kupambana kwa kila hali na mali kuhakikisha kwamba eneo lile wakazi wale wanaweza kubaki, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu wameweza kubaki. Hizi kazi zote zimefanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Jamali ambaye ni mwakilishi wetu wa diwani. Hivi sasa wameanza kutoa zile invoice kwa ajili ya watu kuendeleza ujenzi eneo lile, na hawana hofu tena wala mashaka tena. Kwa hiyo eneo hilo limekuwa la makazi na watu wametulia. Lakini baada ya hivyo kuna maendeleo mengine ya umeme, miundombinu. Sasa hivi umeme umepelekwa Mbuyuni na watu wanatandaza waya na maisha yanaendelea. Lakini bado kuna miundombinu ya maji. Mbuyuni kulikuwa hakuna maji. Maji hivi sasa yanapelekwa. Yote hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi kupitia mwakilishi wetu Mheshimiwa Jamali Yared Ngalia kushirikiana na Mheshimiwa mbunge na Mama Samia mpendwa wetu, jemedari wa nchi yetu, ambaye kwa kiasi kikubwa fedha zilizokuwa zinaletwa zimefanya kazi nzuri na yenye kutukuka. Lakini kuna afya. Katika upande wa afya tulikuwa sisi hapa tunakwenda mbali sana, mpaka twende Makole kilomita kama 5-7, lakini mpaka twende labda General na maeneo mengine tulikuwa hatuna kituo cha afya. Lakini bahati nzuri sasa hivi kituo cha afya tunacho cha kata hii ya Kizota, na watu wanapewa huduma na tayari kimeshafunguliwa na kiko vizuri, wahudumu wazuri, waganga wapo, wahudumu wapo, manesi na huduma zingine zote zinapatikana. Lakini bado miundombinu ya barabara wakati wote zitaendelezwa. Kuna maeneo ambayo tayari katika kata ya Kizota kuna lami tayari, mfano area A ambako katika mtaa wa Kisabuje tayari lami zimeshapita, na maeneo mengine fedha ziko tayari zimeshaingia, huenda kilomita kadhaa nazo zitaanza mwaka huu kutengenezwa baada ya uchaguzi. Lakini vile vile tukumbuke kwamba kata ya Kizota ilikuwa haina umoja ambao ulioshikamana. Ilikuwa siku za nyuma kata hii ni vurugu tupu, lakini kutokana na sasa uongozi bora madhubuti, sasa hivi kata hii ina umoja mzuri na wenye kutukuka. Hata pale ilipotokea migogoro ya mheshimiwa huyu ambaye wananchi waliompenda alipoachwa kuto kuteuliwa katika majina matatu kurudi na ngazi ya juu, basi wananchi hawakuridhia, ilibidi waandamane mpaka mkoani, wakaandamana hadi mpaka taifa ili kulilalamikia jambo hilo. Hatimaye kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa viongozi wetu ni wasikivu, jina lilirudi, na liporudi tuliingia katika hatua nyingine ya kura za maoni. Zile kura za maoni zimedhihirisha shairi kwamba kweli kiongozi huyu ni jemedari na anapendwa, na akashinda kwa ushindi wa kishindo katika kura za maoni. Na sasa tuko katika hatua nyingine ya kuchukua fomu na kazi zote zinaenda vizuri, na tunaiunga mkono serikali yetu kwa kazi nzuri inayofanya. Haya ni machache ambayo Mheshimiwa wetu ameweza kushiriki nasi kamati ya siasa, kushiriki pamoja na mheshimiwa mbunge na rais wetu mpendwa. Tunaamini kwa umati huu wote mnaouona, huu ni mtaji tosha kwa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba kata ya Kizota itakuwa is number one katika ushindi. Tunahakikisha Oktoba tunatia tiki na ushindi wa kishindo utapatikana.